Unakula vitu vizuri, unapiga vizuri sasa fresh. Bwana, ngoja nikachukua kreti zile hizi. Mbili. Ya baba. Bwana, nifike mara watu kwanza niko. Mambo yetu alafu tunarudi.
Uje tulewe sasa.
Nakuja tu ya mtoto mdogo sasa, tulia nakuja. Naona.
Hivyo Michosho, mbona unapenda sana kuchoshachosha watu wewe? Eh? Yaani mmekuja hapa mnacheka, sio mnapiga makelele, sio hivyo hujui kama kule kuna mgonjwa?
Wewe mama una matatizo gani wewe? Mimi nimepiga kelele saa ngapi? Wapi umeniona mimi nimepiga kelele? Lini, muda gani na saa ngapi?
Michosho hapa ni nani kama sio wewe?
Mimi kweli ndo under 14 Michosho ndo mimi, lakini saa ngapi unaona mimi nimepiga kelele? Mbona mimi sipiga kelele? Mama unapenda sasa unifuatilie mama, vipi unataka nini? Si useme unachokitaka, sema basi.
Nimekuona na nimekusikia. Si unanielewa? Hiyo tabia sio mzuri. Wewe unajua kabisa mle ndani kuna wagonjwa mle. Mnakuja hapa mnapiga kelele, yani mpaka najisikia vibaya jamani. Hivyo wewe Michosho, mbona unapenda sana kutajwa kila muda, kila muda? Kwa nini?
Hivi wewe mama, unajua nimekuvumilia sana, nimechoka. Yaani asubuhi unigonge hodi, mchana unigonge hodi, usiku unigonge hodi. Kwa hiki kibanda au kuna kini hii nayo nyumba. Hivi watu wakitoka kwenye nyumba watatoka. Si kibanda kitundu tu hiki kwa nakaa si sholo sholo watatu si wanne ndo wanatosha. Hii nayo nyumba hii. Hivi wewe mama ungekuwa una nyumba umejenga nyumba ingekuwa singepata sana tabu. Unajua mama unanongwa sana na unanisumbua sana. Yaani kila siku Michosho, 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 Michosho. Unajua mimi mwenyewe mtoto wa kishua vile vile, kwetu kuna magorofa, kuna majumba mengi. Nimeamua tu kuja kukaa kwenye vibanda kuangalia. Nyumba gani kibanda je, ukikaa ndani joto, kwa sapeni joto, kila kitu joto. Kwa kibanda gani? Tena mama tafadhali sana. Nimekuvumilia nimechoka. Umenielewa sijui nakwambia?
Yaani Michosho unanichosha sana haki ya Mungu akili yangu. Unajua wewe mimi ninapokuja hapa niko serious. Si unanielewa? Nishakwambia sitaki mimi makelele. Kama ni banda mbona unakaa humu ndani? Mmoja yeye kuniambia kwamba mimi nataka nihame humu ndani.
Sikiza nikwambie wewe mama. Usizunguke unaenda unarudi, unaenda unarudi. Unajua nyinyi watu wazima. Sasa wewe usiogope. Mimi ndo under 14 mwenyewe. Na umeniona live tumekutana. Sasa kama una moyoni, sema mimi napokea tu, mimi nipo kwa ajili ya kukubali.
Wewe Michosho wewe, naomba uniheshimu.
Tuheshimiane.
Naomba tuheshimiane. Si unanielewa? Wewe hujui kwamba hapa kuna wagonjwa mle ndani? Twizy anaumwa mle ndani. Mimi mwenyewe hapa najisikia vibaya. Alafu nakuja nakwambia unaanza kuniambia maneno mengine kabisa. Hivyo una akili gani wewe?
Sasa wewe mama sikiza, anaumwa Twizy anaumwa. Hapa wodini, hapa hospitali. Oh, una Twizy hapa hospitali. Mtu anayeumwa mgonjwa mpelekeni hospitali kwenye wodi ya watu wagonjwa. Hapa ni nyumbani, watu tuna enjoy. Watu tuna burudani zetu ndani. Kwa hiyo nachokwambia kitu kimoja. Anaumwa mpelekeni hospitali. Tuacheni na starehe zetu tu enjoy. Mambo ya kugonga gonga milango mimi sitaki. Mama unachokitafuta utakipata. Na mimi nikwambie tu live. Mimi niko tayari. Kama ukisema wewe fresh tu, hamna noma, fresh tu.
Sasa nakwambia, hatua ya mwisho inakuja. Utakuja kuacha nyumba ukaenda kutafuta kwa mabanda mengine ukakae. Si unanielewa? Hiki si kibanda, utaama. Nakupa onyo. Hilo mara ngapi nakufuata? Hatua ya mwisho utakuja kuniona mimi mbaya.
Twizy Daddy, unaendeleaje lakini mwanangu?
Hali ndo kama unavyoiona ndugu yangu, bado sijawa sawa.
Ndugu yangu, kwanza pole kwa kuendelea kuugua, lakini naamini Mungu atakufanyia wepesi, utakaa sawa. Ila kuna jambo moja nataka nikwambie. Bwana, mwanamke umepata. Bwana, yule mwanamke wako sijategemea jinsi alivyo vile, muonekano wake yule dada akwenda kusukuma mkokoteni ambao unausukuma wewe yule. Ndugu yangu, yani mimi yani kushauri na nikwambie tu, usije hata siku moja ukajaribu kumwacha yule binti, au usije hata siku moja kujaribu kumfanyia vitendo vya kumnyanyasa au vya kumfanya aumie. Binti wa watu wanapitia magumu sana kipindi hichi ambacho unaumwa, na mbali kipindi unaumwa, kipindi kwenye maisha yetu ya kawaida, binti anavumilia mengi sana yule. Imefikia paka hatua anaenda kusukuma mkokoteni ambao wewe ndio unamfanyia kazi na analeta pesa, kaleta pesa katushinda sisi wote, mimi na wewe. Mimi nilianza na 1000, Wewe ulianza na 4,000 lakini kaja na 12,000, 2,000 alinunua mkate na maji na vitu vidogo vidogo, kaja na 10,000. Mimi kwa jinsi nilivyokubali kazi yake na jinsi nilivyomuonea huruma na imani, nilimwambia tu ile 10,000 aende nayo mkafanya mahitaji nyumbani. Eh bana, nakupa hongera sana kwenye hilo.
Mai, huyu mwanamke namwamini sana Michosho. Na hiyo ndo sababu ambayo unaona niko hapa muda wote. Usinione niko hapa. Sisi nyumbani tuna maisha mazuri sana. Hivyo niko hapa napambania nachokiamini.
Unaonekana tu. Yaani mtu ambaye kwa maisha mazuri anaonekana na mtu ambaye maisha maovu kwa anaonekana, lakini mimi mwenyewe naona maisha mazuri anaonekana.
Sawa, nakuona. Lakini unajua kwa nini? Mai nimetoka naye mbali sana. Na tuna historia. Nakubali kupitia haya yote kwa sababu naamini ni mtu sahihi kwangu.
Haya yanaitwa mapenzi ya dhati. Safi sana.
Ila tuachane na hayo ndugu yangu. Lakini natanguliza samani. Unajua jana kama unavyoona hali yangu hii kidogo bado haijawa sawa. Kwa hiyo usiku nateseka sana kupata usingizi, maumivu makali. Lakini sasa yani ilifikia hatua nimekosa kabisa usingizi. Nikasema hapana, lazima nikwambie. Nadhani unaona hali yangu jinsi ilivyo, bi mkubwa pia hali yake jinsi ilivyo.
Unajua jana nilikuwa niko vibe sana. Yaani ile vibe lilizidi kwa sababu mimi ndani unajua kuna mtu nipo naye. Sawa. Kuna mshikaji mmoja hivi kaja, nipo mshikaji fulani tuko naye. Umeelewa? Hasa yule mshikaji alivyokuja, yani akajifanya yeye mtu wa kinywaji, yani mtu ambaye anaonekana ana mawazo sana yule jamaa, sijui ana shida gani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa muda wote anapenda mitungi, umeelewa? Lakini mitungi haiwezi kwa sababu hapa kaja kukutana na kichwa. Mimi unajua nani bala langu kwenye kunywa pombe. Mimi yani nimekunywa yani pombe ndogo sana kreti 6, 7 kwa siku moja. Umeelewa? Niko vizuri. Alafu ndo mtu ambaye mimi nikienda baa naongoza kupewa ofa. Mimi alafu mimi nikwambie mara nyingi mimi nikienda baa, mimi hela yangu natumia ndogo sana, lakini nyingi mimi nakanyaga. Mimi ni mtu wa kukanyaga ganda kupita maelezo. International ganda mwenyewe mzee wa kuteleza. Mimi hapa nateleza sana. Sasa yule mshikaji na yeye kutokana na mawazo na feeling nyingi akahitaji naye anakunywa pombe. Kwa sasa jana vibe likazidi. Tukajikuta tukajikuta tuko wapi, kama tuko club tuko wapi, kumbe tuko nyumbani. Kwa hiyo mwanangu kwenye ile jana, kwa jana nilikanyaga niliteleza. Kwa hiyo nisamee. Najua mwanangu unaumwa nini na mama kweli watu walikasirika, lakini hiyo mwanangu imeisha, nisamee, ijirudii tena.
Sawa. Kwa sababu ushasema umeliona kosa, mimi sina tatizo ndugu yangu. Basi nifanye msaada wa kuniingiza ndani.
Kwa mwanangu hamna shida bwana. Nashukuru kwa hilo. Please daddy. Na mwanangu wote nguvu naona hata mikono yako mwanangu unaona kabisa utapona. Yani jitahidi tu kufuatilia dawa na upate matunda sana, matunda nini, maji kunywa mengi maji. Nzetu.
Ehe mwanangu, maana kila ukiniita najua kuna kitu nataka kuniambia. Una nini tena?
Ni kweli mama, mi kuna kitu nataka nikwambie ili uweze kunishauri kwa namna moja au nyingine. Siku mbili tatu hizi kuna msichana ambaye amejitokeza, ana mazoea sana na Twizy, kiasi kwamba amefikia hatua sasa hivi amenizoea na mimi. Alafu kwa madai yake yeye anasema kwamba sisi kwa sasa hivi ni familia, ila mimi sijawahi kumuelewa kabisa huyo mwanamke, yaani hata siku moja. Sasa kitu chengine, mara mwisho kuonana naye ni jana, alikuja hapa kumwangalia Twizy. Baada ya hapo kuna jambo aliniambia, hilo ndio imenifanya mimi nikuite hapa nije kukwambia kwamba anahitaji sisi tutoke hapa Twende tukakae kwake. Yaani tukusanye kila kitu chetu hapa twende tukakae kwake. Lakini mimi na mashaka naye mama. Na hisi mwenyewe unaelewa. Mwanamke kuwa na mazoea na mwanaume wa mtu, alafu isitoshe anataka tukakae kwake. Anamaanisha nini sasa?
Anataka mkakae kwake.
Mimi sikumjibu chochote. Kwa hiyo naona umepoteza furaha ghafla. Mimi nimemsikiliza tu lakini sijamjibu chochote. Mimi siwezi kukuacha wewe. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa?
Hamna, sio kama nimekosa furaha. Ni vizuri, unajua katika maisha hapa mlivyokuja nimewapikia vizuri, mmekaa vizuri, lakini kuna mambo mengi yatakuteni sana. Kwa hiyo kinachotakiwa nyinyi wenyewe mtakaa mtadiscuss kwamba hili ni zuri tulifanye ama la.
Kwanza hata mimi haitanipendeza kama tutaondoka kihivi, kwa sababu umetupokea vizuri sana. Na nahisi hakuna hata jambo moja ambalo tumekufanyia. Alafu leo hii yani anatokea mtu kwa alipotokea. Hatumjui, anajivisha sijui umwema, hatujui kama ni mtu mbaya. Anatushauri kuondoka tuondoke. Sio kweli. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi mamangu, sisi tutabaki hapa hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sina kitu chochote cha kuongea, nyinyi wenyewe ndo waamuaji, mnaweza mkaenda au mkakaa. Kiukweli ndo hivyo. Tafanyaje sasa?
Mimi nitaongea na Twizy, tutajua nini cha kufanya. Mimi naomba usiwe mnyonge mamangu, mbona hivyo?
Haya, nitafurahi. Kama mtaongea, mtayamaliza, mkienda sawa, mkibaki hapa hapa. Sasa unajua maisha ya kukaa peke yako inakuwa ni mtihani sana. Mwenyewe nishawazoea. Tunaamka hivi wanangu, tunafanya hivi. Sasa leo tena mutoke mniache mimi peke yangu. Tajisikia ovyo sana.
Michosho, unajua nimekaa chini nimefikiria, nimegundua kwamba nilikuwa nimekosea sana. Yote na yote kwa sababu maisha yangu huko nyuma yaliyopita. Unajua mimi ni binadamu na binadamu wanakosea, wakikosea wanapata watu wanaoelekeza wajue jinsi ya kuishi katika maisha. Kwa nafasi yangu nimefanya mengi mabaya sana, mengi mengi ambayo hayastahili kusamehewa kabisa. Lakini ukishagundua kwamba binadamu anakosea na akikosea anaelekezwa anakuwa sawa. Mimi naamini hata wewe pia nimekukosea sana. Naomba unisamehe ndugu yangu. Mimi ni mkosefu, mimi sijakamilika, mimi sio malaika ambayo siwezi kukosa makosa. Nisamehe sana ndugu yangu, nimegundua kosa langu leo, na yote na yote kwa sababu tu ya mawazo ambayo nilikuwa nayo mimi.
Kwanza mimi nikupongeze kwa kutambua au kujua makosa yako na yale yote ulikuwa unafanya kwa ulikuwa unakosea. Nikupongeze kwa hilo. Lakini pia mimi kwa upande wangu, mimi ni binadamu ambaye nimezaliwa kwa ajili ya watu. Sawa, namaanisha nasema kwa nini watu? Yaani ni mtu ambaye mimi sina suaga siweka kinyongo. Kwa sababu najiamini kuwa binadamu wanisumbue kutokana na nafasi yangu niliyokuwa nayo katika serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mapinduzi Zanzibar, lakini pia katika dunia nzima. Mimi ni mtu mmoja mkubwa sana katika hii dunia au katika hizi nchi zote au katika hii Tanzania. Unaelewa? Kwa wewe zile mambo yako yote uko unafanya, niko tunakuona kama ni kama sisimizi ambaye anajaribu kutaka kummaliza tembo wote kumla. Mimi nimekusamehe. Tena kwa herufi kubwa kabisa nimekusamehe. Kwa sababu bado hujanifikia mimi. Mimi ni mtu wa system. Kwanza kama nilivyokuambia, mimi ni ofisa usalama wa taifa. Serikali inanitegemea kwenye vitu vingi sana.
Napiga mahesabu ya nchi, viwanda vya vinywaji vyote wananiita mimi kwenye mambo ya kutesti. Mimi sio mtu mwepesi kama unavyonifikiria. Na mimi ndo binadamu au ni mtu ambaye naficha siri kuliko watu wote. Mimi ukiniambia jambo lako sisemi hata siku moja. Kwa sababu mimi nimekaa chini, nimefundwa, nimepata mafunzo mazito. Kwa hiyo siwezi kutoa siri hata siku moja. Lakini na mimi nikwambie siri yangu nayokuambia, sija kumwambia mtu hata siku moja, na hata watu hawajui kama mimi ni nani. Unataka kujua mimi ni nani?
Wewe ni mtu aina gani kwani?
Mimi kiuhalisia kabisa, mimi ni mtu wa usalama wa taifa. Sawa? Mimi ni mtu wa system. Na nafasi hii au cheo hiki nilipewa miaka mingi sana serikalini. Hata Mheshimiwa Rais aliingia huyo amekuta mimi niko katika hiyo system. Kwa mimi najua siri nyingi sana za nchi. Mambo mengi sana nayafahamu.
Nashukuru sana kama umenisamehe kwa kuwa una moyo wa kipekee sana. Unajua umenifanya nijue maana ya maisha sasa hivi. Na kuanzia sasa nitakuwa mtu mpya kabisa. Siwezi kukosea tena kwa kuwa najua hiki kibaya hiki kizuri. Na katika haya yote ni wewe mtu pekee ambaye unanibadilisha mimi na sio mtu mwingine. Sasa hivi natembea huko mtaani na kuwa na amani na kuwa na furaha. Lakini mtu wa kumpa sifa ni wewe peke yako. Tusameane kakaangu. Mimi ni binadamu tu.
Alafu nikufundishe kitu au nikuelekeze kitu katika maisha. Usije kumwamini mtu anaitwa mwanamke. Kwa nini? Mwanamke ni kama Messi au Ronaldo, muda wote anafunga, yaani muda wote anabadilisha matokeo. Kama bila bila inaweza kuwa moja bila, mbili bila, tatu bila. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio mtu wa mchezo. Yaani usije kumwamini hata siku moja, yaani ishi naye kwa akili. Mimi ndio maana unaona wanisumbua kwa sababu mimi naishi naye kwa akili. Nishawaza na nawajua vizuri kiundani wanawake wote duniani mimi nawajua vizuri, hawezi kunisumbua. Kwa sababu mwanamke ana utaratibu mmoja. Mwanamke ni mtu ambaye yeye anaweza kukufanya wewe, yani umechanganyikiwa, yeye akakufanya ukawa uko vizuri. Yaani ukawa umetulia, lakini mwanamke huyo ndiye anasababisha wewe ukachanganyikiwa. Sio, umeelewa?
Kwa hilo kaka, usiwe na hofu. Kwa kipigo nilichopigwa mimi, kurudia ni ngumu sana. Nimepitia magumu sana hivyo kwa mtaani. Kwa hiyo siwezi tena kurudia ujinga. Maisha yangu yalikuwa magumu sana, na yote kwa sababu ya mwanamke. Lakini kwa sasa nimekuwa mtu mpya, siwezi tena kurudia yale mambo. Niamini tu.
Usiseme itatokea tena, usirudie, itatokea vipi? Achana nayo. Achana nayo kabisa.
Sawa. Naona hii sehemu sio salama sana kwa upande wangu. Unajua na changamoto nyingi mimi. Naomba tuondoke.
Hamna, sikiza wewe usiogope, uko na mtu wa system, unaogopa nini? Hawezi hata akija wazee hapa askari, ukamatwi, uko na mimi? Ukamatwi.
Yatokea kutokea mwisho siku nikimbie. Hem, tuondoke, maana sehemu sio nzuri kaka.
Mimi usione mimi sija kukimbia matatizo hata siku moja, na mimi sio muoga, mimi siogopi. Sija kukimbia matatizo.
Twende bana.
Poa, tuongee.
Kwa hiyo ndio hivyo, mi sipendi. Kwa nini nasema nataka kuongea na wewe wakati tulishamaliza pale tukaongea tukamaliza kila kitu? Na akasema tu tukakae kwake sawa. Nimekuja kukuambia kwa nini nataka kuongea na wewe tena pembeni? Kwani mimi sifai kusikia mazungumzo yenu?
Mai, una wivu?
Wimbo lazima niwe nao, hata kama ungekuwa wewe ndo mimi, lazima ungesikia wivu. Kwa tangu lini mtoto wa kike akawa na ukaribu na mtoto wa kiume? Ungekuwa wewe ungeweza.
Ondoa wasiwasi Mai. Unajua nini Mai? Wewe ndo binti wa ndoto zangu. Yule hata kama naongea naye, usijenge hisia zozote mbaya juu yake. Ni maongezi tu ya kawaida.
Maongezi ya kawaida yana namna yake ya kuzungumzika Twizy. Hivyo utajisikiaje mimi aje mtu hapa anitoe pembeni tena mwanaume tukakae pembeni tuongee? Maneno gani yasofahamiki kuyasikia? Kama jambo ni hilo hilo moja tukakae kwake. Mimi si nimekubali ama?
Nakuelewa. Nazielewa hisia zako. Naelewa ni kiasi gani una feel kwenye moyo wako.
Lakini tambua kwamba siwezi kufanya kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kuumiza hisia zako. Kwani unanipenda?
Nakupenda ndiyo Twizy, tena nakupenda sana tu. Ndio maana nakuwa na wasiwasi ukiwa karibu na mwanamke mwingine, kwa sababu naogopa kukupoteza. Sitarajii kukupoteza kabisa.
Nadhani unaona kila siku nasimama na wewe kwenye changamoto yoyote. Hii inaonyesha jinsi gani nakupenda na kukuhitaji. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Natamani siku moja nikuoe uweze kuwa mke wangu. Utaridhia niweze kuwa mume wako?
Kwani sio unaumwa wewe?
Hata kama naumwa, nikiwa mbele yako napona. Wewe ni tiba kwangu.
Unajua nini Twizy? Katika maisha yangu nilikuwa namuomba sana Mungu anijalie niweze kupata mwanaume bora, lakini naona kama ameniandikia wewe. Wewe ni mtu wa pekee sana kwenye maisha yangu kwa sasa. Sijawahi kumuona mtu kama wewe. Umenivumilia licha ya madhaifu yangu yote. Umekubali kuwa na mimi bega kwa bega. Umebeba matatizo yangu kama yako. Ulinipenda, lakini mimi sikuonyesha uhitaji wa kukutaka. Pia hukukata tamaa. Umenivumilia mengi sana.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Twizy, nimetunza usichana wangu kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi naona wewe ndo mtu sahihi wa kukupatia. Nahisi hii ndio itakuwa zawadi yangu kwako. Nakupenda sana.
Oh, na, na, na. Ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi, leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever